Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Mipango na Uwekezaji, ambaye pia ni mbunge wa jimbo la Ubungo, Profesa Kitila Mkumbo ameweka wazi kuwa ana imani kubwa na kazi anayoifanya katika jimbo lake, huku akiwatoa hofu wanachama wa Chama cha Mapinduzi CCM na wananchi wa wilaya ya Ubungo kuelekea uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Profesa Mkumbo akizungumza katika kipindi cha Good Morning cha Wasafi FM siku ya Jumatano Oktoba 9 mwaka 2024, amesema kuwa changamoto kubwa aliyokutana nayo alipoingia madarakani katika jimbo la Ubungo ilikuwa ni miundombinu, hasa barabara za mitaani, na kwamba juhudi za kutatua changamoto hiyo zimefanikiwa kwa kiwango kikubwa. Mkumbo ameendelea kufafanua kuwa wamefanya kazi kubwa katika sekta ya afya pia, akitaja mafanikio kama kujengwa kwa hospitali ya wilaya Kimara Baruti na kuboreshwa kwa vituo vya afya vilivyokuwepo, ikiwa ni pamoja na kile cha kata ya Makaburi na kata ya Mabibo ambavyo sasa vinatoa huduma za uzazi kwa kina mama. Akizungumzia sekta ya elimu, Profesa Mkumbo amesema kuwa serikali imeongeza shule mbili za sekondari kwenye kata zilizo ndani ya jimbo lake na imeendelea kupanua na kukarabati shule za msingi zilizokuwepo. Mbali na mafanikio hayo, Profesa Mkumbo alikabiliana na maswali kuhusu ushindani kutoka kwa wanachama wa vyama vya upinzani na hata ndani ya CCM katika kinyang'anyiro cha ubunge wa mwaka 2025. Ameweka wazi kuwa yeye sio tu mwanasiasa bali pia ni mtafiti aliyejikita katika kufanya tathmini za kina kuhusu hali ya kisiasa na maendeleo ya jimbo lake. Katika kuhitimisha mahojiano hayo, Profesa Mkumbo aliwaambia wananchi wa Ubungo kuwa waendelee kuwa na matumaini makubwa na yeye na Chama cha Mapinduzi CCM, kwani kazi aliyoifanya yeye na serikali ni ya kupongezwa na anaamini kuwa wananchi watatambua juhudi hizo wakati wa uchaguzi wa mwaka 2025. Mimi ni Ezra Mwangoka na hii ni Ambwene Media.